Kabla sijaenda kupima DNA na huyu mbwa, itabidi niende kwa mganga kwanza. Afu hii DNA inaona kama itaniumbua hii.
Mariam, kesho mapema jiandae, nishapata pesa. Tutaenda kupima DNA. Hilo sio la kushangaa tena, jipange. Ndio maana nimekwambia mapema.
Ah, sawa sawa, kesho tutaenda, mimi nitajipanga. Hivi mimi namtilia nani huruma hapa? Ngoja nitoke niende nikajipange.
Hapo vipi mama, nimependeza?
Jamani we baba, mbona suti zinakukaa hivyo? Yaani imekupendeza hatari. Mi nikajua labda itakuwa mbaya.
Unajua kunichagulia suti nzuri sana we mwanamke.
Yaani umependeza kwa kweli.
Nashukuru sana Mwaija mke wangu. Ngoja nikipata mshahara wangu wa kwanza na mimi nitakununulia nguo nzuri.
Hata usijali mume wangu, mi nafanya hivyo ili uone namna ninavyokuthamini.
Asante sana mke wangu. Ngoja sasa mimi niwahi kazini.
Sawa mume wangu, kazi njema. Ungekuwa na gari sasa jamani, private. Unavaa suti nzuri afu tena unaenda kupanda daladala.
Tutanunua tu mke wangu, usijali, tuombe Mungu.
Sawa, bye baba, kazi njema.
Asante mke wangu, tutaonana baadaye.
Mwenyezi Mungu mpe afya mume wangu, afanye kazi kwa weledi. Ngoja niwahi sokoni nikamnunulie mapochopocho, nimpikie vyakula vitamu leo.
Mke wangu, nina furaha sana leo kwa sababu ndo tunaenda kuanza kuishi pamoja.
Hata mimi mume wangu nilikuwa na ndoto za kupata mwanaume anayenipenda, ninayempenda, anayenithamini, anayeniheshimu, na leo naona zimetimia.
Hakika mke wangu, leo nahisi itakuwa ni siku yetu ya furaha sana.
Kweli kabisa, maana jana mimi nilikuwa naona usiku mrefu hapakuchi. Nilikuwa natamani sana uje unichukue mapema.
Hata mimi pia, usiku wangu ulikuwa mgumu sana kwa sababu nilikuwa naitamani leo, hatimaye imefika. Tukifika kuna nguo nimenunua, ni sare, tutavaa kisha tutaenda sokoni nikakutambulishe kwa rafiki zangu.
Kweli mume wangu, natamani tufike haraka nikazione hizo sare.
Usijali Janeti mke wangu.
Wewe unajua nakutafuta kama alimasi toka asubuhi saa 12 na kutafuta wewe tu.
Lazima unitafute, maana siku hizi nimekuwa superstar, napendwa na mademu na masela.
Superstar wapi we dalali wa viwanja? Embu acha ujinga hapa. Kuna vitu vya muhimu na vihitaji kwako.
Vitu gani zaidi ya jina la kipara?
Ndio niambie sasa anaitwa nani? Kuna kazi nataka niikamilishe kabla jua halijazama.
Yule jina lake anaitwa Aisha.
Anaitwa Aisha, ni hivyo tu basi.
Aisha Mautamu.
Usije ukanidanganya wewe dalali, nipo serious.
Hilo ndo jina lake, kama hutaki basi.
Sawa, we tutawasiliana basi. Ngoja mimi nikakamilishe zoezi langu.
He, nipe jibu basi, mbona hujanipa?
Wewe kuwa mwelewa basi, nimekwambia tutawasiliana. Josefu mume wangu jamani, sale mbona nzuri hivi, nimeipenda. Si tutarogwa sisi mtaani.
Janeti, hata wakituroga ni sawasawa wanatwanga maji, maana hili penzi kufa si rahisi.
Kweli mume wangu, hili penzi ni la moto.
Ngoja twende sokoni wakakuone mke wangu, maana wananichukuliaga poa sana.
Sawa mume wangu, na dharau zao zitawaisha leo leo.
Sawa mke wangu. Nahisi umekamilisha masharti ya mwanzo sasa. Karibu sana, karibu.
Mganga, kale kumbe kanaitwa Aisha, alafu kucha zake nishazipata, nikavizia kamelala, nikaenda kung'ata kucha zake nikazichukua.
Oh, safi sana. Tunakamilisha dawa leo.
Alafu mganga, kuna kesi mpya, nataka umfanye mume wangu asahau, awe anasahau sahau ovyo ovyo. Kanambia twende tukapime DNA na mimi sitaki. Kwa hiyo nataka tu asahau kuhusu kupima DNA.
Ah, hilo halina shida, halina masharti hilo. Nitakupa dawa, utaenda kumpulizia usoni, atasahau kila kitu.
Sawa, nashukuru. Nipe hizo dawa basi niwahi kurudi.
Ah, dada, mbona unajisahaulisha? Kuna sharti moja la kulala hapa siku 3. Lazima ulale hapa siku 3 ndo dawa zitakamilika zote.
He, mbona unanichanganya tena? Wewe umesema dawa imekamilika.
Ah, wewe ndo unajisahaulisha. Sharti moja hilo ndo lililobaki la kulala hapa siku 3.
Okay, sawa, mimi nitalala.